Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa na kitabu chetu hiki kinachoitwa Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki, Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki. Hiki ni kimoja miongoni mwa vitabu vya fiqhi ambapo tutakuwa tunakisomesha kupitia online TV, na tunakusihi ndugu mtazamaji kushirikiana na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, zinastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu, rabbil alamina, Bwana wa viumbe vyote. Wa sallallahu, na rehma za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammadin, zishukie juu ya bwana wetu Muhammad, wa ala alihi wa sahabihi, na juu ya ahli zake na masahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla. Ahli wa Mtume ni wale watu wa nyumbani mwake, wake zake na wale wanaoishi mle kama ni watu wa family. Na masahaba zake kuna kauli mbili. Tunaposema ahli zake, tunarudi tena kwenye ahli. Tunaposema ahli zake, inazingatiwa kwa kauli moja ni kila Muislamu ni ahli wa Mtume. Tumefahamiana eh? Kuna kauli ahli zake ni watu wa nyumbani mwake, na kuna kauli ahli nabii ni Waislamu wote. Wasahabihi, na sahaba zake. Tunaposema sahaba zake, sahaba ni nani? Sahaba ni kila mtu aliyekutana na Mtume akiwa ni Muislamu na akaendelea na Uislamu huo mpaka akafariki, sawa akiwa ni mwanamme, sawa akiwa ni mwanamke, sawa akawa ni mkubwa au ni mdogo. Tumefahamiana eh? Sahaba ni kila Muislamu aliyekutana na Mtume, kwamba ni kila mtu aliyekutana na Mtume akiwa ni Muislamu, yani akamkubali na akaendelea na imani hiyo mpaka akaondoka duniani. Huu ni sahaba, awe ni mwanamme, awe ni mwanamke, awe ni mkubwa, awe ni mdogo pia. Tumefahamiana eh? Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, zinastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu, rabbil alamina, Bwana viumbe vyote. Wa sallallahu, rehma za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammadin, zishukie juu ya bwana wetu Muhammadi. Akitajwa Mtume unamswalia eh? Wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahabihi, na sahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla. Hadha mukhtasarun, anasema msanifu huyu, huu ni mukhtasari. Mukhtasar maana yake ni kitu chenye maelezo mafupi, lakini maana yake ni kubwa. Kama mnavyoambiwa mukhtasari wa habari, ila habari zote zinafupishwa, lakini kwa mwenye kusikiliza anafahamu vizuri. Tumefahamiana eh? Anasema hadha mukhtasarun, huu ni ufupisho, Ala madhhabi al-Imam Shafi'i, juu ya mwenendo wa Imamu Shafi'i. Imam Shafi'i jina lake ni Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Tumefahamiana eh? Muhammad bin Idris ndiye Imam nani? Imam Shafi'i. Hadha mukhtasarun, huu ni mukhtasari, kafupisha sana hapa eh? Maana hata ile amma bado hakuweka, mshapaona hapo, lakini tena ndo kishatungwa hicho kitabu. Hadha mukhtasarun, huu ni ufupisho, ala madhhabi al-Imam Shafi'i, juu ya madhhabu ni mwenendo wa Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ni nani? Ni Muhammadu bin Idrisa. Lijue hilo kama ulikuwa hujalijua. Jina la Imam Shafi'i ni Muhammadu bin Idris rahmatullahi alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu zishukie juu yake, wa ridhiwanuhu, na radhi zake. Anaendelea kusema msanifu, iktasartu, nimefupisha, fihi, ndani ya mukhtasari huo. Iktasartu, nimefupisha, fihi, ndani ya mukhtasari huo, yani huo kwa maana ya huu, ala sahihi min almadhhabi, juu ya kutaja madhhabu sahihi, inda Rafi'i, kwa Imamu Rafi'i, wa Nawawi, na Imamu Nawawi. Anasema msanifu, iktasartu, nimefupisha, fihi, ndani ya mukhtasari huo, ala sahihi min almadhhabi, juu ya kutaja madhhabu sahihi, inda Rafi'i, kwa Imamu Rafi'i, wa Nawawi, na Imamu Nawawi. Ndizo kauli nitakazo kwenda nazo. Tumefahamiana? Au ahadihima, au moja, au kauli ya mmoja katika wawili hao, au ahadihima, au kauli ya mmoja kati ya wawili hao. Wakad adhkuru fihi khilafan, na huenda nikataja ndani yake khilafa, yani tofauti. Wakad adhkuru, na mara nyingine huenda nikataja fihi, ndani ya mukhtasari huo, khilafan, khilafa yani tofauti ya ufahamu, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi juu ya masala kadha. Wadhalika, na hiyo inakuwa idha ikhtalafa tashihuhuma, zitakapotofautiana tasihihi zao. Mmoja anasema hii ndiyo kauli sahihi na mwingine anasema hii ndiyo sahihi. Wadhalika, na hiyo kutaja ikhtilafu itakuwa wakati gani? Idha ikhtalafa tashihuhuma, zitakapotofautiana tasihihi zao, kwamba kauli zinagongana, mmoja anasema kauli hii ndiyo sahihi na mwingine anasema hii sahihi. Muqaddiman, hali mwenye kutanguliza, litashihi Nawawi, tashihi ya Imam Nawawi. Anasema mtuzi wa kitabu huyu Shihabuddin Abil Abbas Ahmad bin Naqib al-Misri rahimahullah, anasema kwamba huenda nikataja ndani ya kitabu hicho ikhtilafu za hawa maimamu wawili ambao watakuwa wanakwenda nao kifikihi, lakini kwa kupitia madhhab ya Imam Shafi'i. Wadhalika, na hiyo itakuwa idha khatalafa tashihuhuma, zitakapotofautiana tashihi zao juu ya kauli, mmoja anasema kauli sahihi ndiyo hii, mwingine sahihi ndiyo hii. Muqaddiman, hali mwenye kutanguliza, litashihi Nawawi, tashihi ya Imam Nawawi. Zitakapogongana kauli mbili ya Imam Rafi'i na Imam Nawawi, mmoja anasema kauli hii ndiyo sahihi Na mwingine anasema kauli hii ndiyo sahihi, anasema huyu ataitanguliza tashihi ya Imam Nawawi. Tumefahamiana eh? Wote ni wanazuoni wa kifikihi juu ya madhehebu ya Imam Shafii, lakini kauli zao zikigongana, basi kauli ya Imam Nawawi itakuwa iko juu. Tumefahamiana eh? Muqaddiman, hali mwenye kutanguliza, litashihi Nawawi, tashihi ya Imam Nawawi. Fayakunu mukabiluhu, itakuwa mkabala wake tashiha Rafi'i, tashihi ya Imam Rafi'i. Tumefahamia eh? Kwa maana ile kauli ya Imam Nawawi itakuwa ni ya juu tasihi yake, halafu tasihihi namba mbili kiusahihi itakuja tasihi ya Imam Rafi'i. Tumefahamiana eh? Wasamaituhu, na nimekiita kitabu hicho, anasema msanifu, Umdata Saliki wa Uddata Nasiki. Umdata Saliki, nguzo ya mwenye kupita, wa Uddata Nasiki, na maandalizi ya mwenye kushikamana na ibada, anaandaliwa hapa. Umdata Saliki, nguzo ya mwenye kupita, anashikamana na nguzo hiyo ili apite. Lakini wa uddata nasiki, na maandalizi ya yule mwenye kushikamana na ibada, yani mwenye kuabudu. Wallaha as'alu, Mwenyezi Mungu mtukufu ninamuomba. Wallaha as'alu, inadhame hao haya pana ihtimali mbili. Ukisema wallahu asalu, wao itakuwa ni kama ni wao ibtidaia, na hapo itakuwa ndo ina haki zaidi. Ingeliondoka wao ingelikuwa Allaha asalu. Tumefahamiana, lakini vyote kilugha ni sehemu za mapito. Wallahu asalu, Mwenyezi Mungu ninamuomba, an yanfaa bihi, anufaishe kwa mukhtasari huo, kwamba watu wakisoma wapate manufaa. Wallahu asalu, Mwenyezi Mungu ninamuomba, an yanfaa bihi, anufaishe kwa mukhtasari huo. Wa huwa hasbi, naye ndiye mtoshevu wangu. Wa huwa hasbi, na yeye ndiye mtoshevu wangu, kwamba ndiye ananitosha kwa mambo yangu. Wa ni'mal wakilu, na ndiye neema ya wakili, yani mlinzi. Wa ni'mal wakilu, na ndiye neema ya mlinzi. Watukufu wana darsa, wapenzi watazamaji, leo tumeanza kitabu cha fiqhi kinachoitwa Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki. Tutakuwa tunakiendeleza kitabu hiki kidogo kidogo ili kupata faida kwa sote. Na leo hii tumeanza na mukaddima huo, utangulizi, kama tulivyomuona shekhe huyu Shihabuddin Abil Abbasi Ahmad bin Naqib al-Misri akianza utangulizi wake kwenye kitabu hicho. Na kwa haraka haraka tunarejea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, zinastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu. Hii alhamdu maana yake sio namshukuru Mungu eh? Ahmadullah ndo namshukuru Mungu. Ni tafsiri makosa kusema alhamdulillahi ninamshukuru Mungu. Tumefahamiana eh? Alhamdu ni mubtada kinahau. Alhamdulillahi, shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Mungu, kwa maana alhamdu kainun lillahi au alhamdu mustaqirun lillahi. Tumefahamiana hapo eh? Rabbil alamin, Bwana viumbe vyote, shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe vyote. Wa sallallahu, Na rehma za Mwenyezi Mungu ala sayyidina Muhammadin, zishukie juu ya bwana wetu Muhammad, sallu ala nabi, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahbihi, na sahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla. Hadha mukhtasarun, bimaana yakulu almusannifu hadha mukhtasarun, huu ni mukhtasari, kwa maana kitabu hiki ni ufupisho. Kabana sana hiyo ibara yake hapo eh? Tumefahamiana. Hadha mukhtasarun, huu ni ufupisho, yani huu ni mukhtasari. Mukhtasari ni maneno mafupi yenye maana pana. Huu ni ufupisho ala madhhabi al-Imam Shafi'i, juu ya madhhab manake ni mwenendo wa Imamu Ash-Shafi'i. Na tumesema Imam Shafi'i ni Muhammadu ibn Idris rahimahullahu rahmatullahi alayhi, rehma za Mungu zishukie juu yake, wa ridhiwanuhu, na radhi zake. Semeni amin. Rahmatullahi alayhi, rehma za Mungu zishukie juu yake, wa ridhiwanuhu, na radhi zake. Anasema msanifu huyu, iktasartu fihi, nimefupisha ndani ya mukhtasari huo, ala sahihi min almadhhabi, juu ya kutaja madhhabi sahihi, inda Rafi'i, kwa Imam Rafi'i, wa Nawawi, na Imam Nawawi, vile walivyokwenda kifikihi kwa upande wa fikihi Shafi'i. Tutakuwa tunakwenda na kauli zao, au ahadihima, au mmoja kati ya wawili hao. Kuna wakati msanifu anasema nitafuata sana fikihi ya Shafi'i kutoka maelekezo, kupitia maelekezo ya Imam Nawawi tu au ya Imam Rafi'i tu, ndio akasema au ahadihima, au moja ya wawili hao. Ina maana atachanganya changanya, lakini anasema wakad adhkuru fihi khilafan, huenda nikataja ndani yake tofauti ya kwamba pakawa pana kauli tofauti kwa upande wa Imam Rafi'i na Imam Nawawi. Wadhalika, na hiyo itakuwa ambayo itapelekea kutaja khilafa iliyokuwepo, idha khtalafa tashuhuhuma, pale zitakapotofautiana tasihi zao, kauli zimegongana, mmoja anasema kauli ya sahi au sahihi ni hii, na mwingine anasema ta kauli ya sahi ni hii. Huenda nikataja ikhtilafu hizo, lakini muqaddiman, hali mwenye kutanguliza, litashihi Nawawi, tashihi ya Imam Nawawi. Ina maana kauli sahihi ya Imam Nawawi nitaitanguliza dhidi ya ile ya Imam Rafi'i. Kwa hiyo fayakunu mukabiluhu, itakuwa mkabala wa kauli sahihi ya Imam Nawawi tashiha Rafi'i, ni ile kauli sahihi ya Imam Rafi'i itakuwa ndiyo kauli mkabala wake, yani kama ni kauli namba 2. Wasamaituhu, na nimekiita kitabu hicho, nimeuita mukhtasari huo Uddata Saliki wa Uddata Nasiki, nguzo ya mwenye kupita na maandalizi ya mwenye kuabudu, yani mwenye kushikamana na ibada. Wallahu as'alu, Mwenyezi Mungu mtukufu ninamuomba, an yanfaa bihi, anufaishe kwa mukhtasari huo, wa huwa hasbi, naye ndiyo mtoshevu wangu, kwamba yeye ndiye anayenitosha, yeye ndiye mtoshevu wangu, kwamba ananitosheleza mimi. Wa ni'mal wakilu, na yeye ni neema ya wakili, yani mlinzi. Kwa hiyo watukufu wanafunzi, wapenzi watazamaji, kwa leo hii tutaweka hapa tukiwa na kitabu hiki kama tulivyosema, Umdatu Saliki wa Uddatu Annasiki. Tutakuwa tunaendelea na kitabu hiki na kujifunza mambo mengi kabisa ya kifikihi kama vile ambavyo atakuwa akapangilia mtunzi wa kitabu hiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.